Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Waheshimiwa sana mabalozi wetu na kamati zenu kwenye mashina, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti, awali ya yote na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliotujalia sisi sote kuweza kukutana katika kikao hiki kwa siku ya leo. Mwenyekiti, niwashukuru wote viongozi wa kata wa chama na jumuiya zake, viongozi wa matawi wa chama na jumuiya zake, viongozi wetu wa mashina kwa mahudhurio mazuri sana sana ya mkutano huu. Na hakika mwenyekiti, mkutano mkuu wa kata Makangarawe unaweza ukawa na wajumbe wanaofika karibia 500 au na zaidi kidogo, 750. Haya, lakini mwenyekiti, hawa waliokuwepo hawa walioacha shughuli zao mbalimbali wakaitikia wito wa viongozi wao wa wilaya kuja Makangarawe, na waheshimu na wathamini na wapenda, asanteni sana. Meacha shughuli zenu siku ya leo na muda huu ni muda wa kuhangaika kwenda kutafuta riziki, lakini wa baba, wa mama, vijana wote, wazazi, mkasema hapana, riziki ya leo ataijua Mungu, lakini twende tukawasikilize viongozi wetu. Asanteni sana. Mwenyekiti, Waswahili wanasema ada ya mja kunena muungwana ni vitendo, na binadamu yoyote wa kawaida unapofanyiwa jema kushukuru, mwenyekiti, ni wajibu kwa mtu ambaye ni muungwana. Sisi pamoja na wenzangu, kwa kuzingatia kazi kubwa sana mlioifanya viongozi wetu wana CCM na wananchi wa Makangarawe tarehe 29 Oktoba kuhakikisha mnawapatia kura nyingi za kishindo diwani wetu wa kutoka Chama cha Mapinduzi mwanangu Mboga na mbunge wetu Mama Mariam Kisangi, lakini na kura nyingi za kutosha kwa rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti, mimi na wenzangu nasema Makangarawe, asanteni sana. CCM oye! Tumechelewa, lakini sisi wote ni mashahidi. Mwenyekiti, matukio yaliyotokea tarehe 29, 30, 31 na kuendelea yaliyotufanya angalau sisi wote akili zetu kidogo zihame, kwa sababu yalikuwa ni mambo ambayo hatukuyazoea. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tunaishukuru pia na kuipongeza serikali yetu, lakini na Watanzania kwa ujumla kwa kurudisha amani tulionayo hivi sasa. Lakini baada ya yale kupita, madiwani wetu na mbunge wakasema ngojeni viongozi wetu wa chama tutangulie sisi watoto wenu tukawasafishie njia. Wamekuja wamefanya mikutano ya kushukuru, na hakika Makangarawe wameshapita, bado ni Jumapili, lakini watakuja.
Lakini na sisi tukasema hapana, tukiendelea kukaa kusubiriana apite huyu amalize huyu na sisi wazazi wenu twende, hatutawatendea haki wenzetu. Kazi nzuri mlioifanya mwenyekiti na wana Makangarawe kwa ujumla ya kuwapatia ushindi wate kutoka Chama cha Mapinduzi, sisi tunasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwajaza nguvu, uwezo wa kuweza kuyashinda yale yaliyopita, lakini na mengine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Mwenyekiti, uchaguzi tumemaliza. Mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa tumekuja kurudisha umoja, mshikamano na upendo wa viongozi na wana CCM kwa ujumla. Wana Makangarawe tumemaliza, aliyopata kapata, na kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la Mungu huwezi kulipangua. Diwani ni Mboga, mbunge Mama Kisangi, Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Turudisheni umoja wetu, turudisheni mshikamano wetu, turudisheni upendo wetu wana Makangarawe. Hivi mimi nataka niwaulize mwenyekiti, tumemaliza Oktoba 29 uchaguzi, mpaka leo wapo wana CCM wamenuna. Kwa nini tusiwaite hao washamba wa kisiasa? Tutakuwa tunakosea? Wana Makangarawe walionuna mpaka leo hawataki kuungana na sisi, tukasema uchaguzi umekwisha, tukijenge chama, au si washamba? CCM oye! Mwenyekiti na wana Makangarawe wenzangu, viongozi waliopita wamesema sana, uchaguzi ulikuwa ni mgumu. Mwenyekiti wetu wa kata anasema da, leo nimemsahau mwenezi wangu Kamtani.